Tunaambiwa mama ni mama na hakuna kama mama. Mama anakuwa anapitia katika wakati mgumu sana pale anapomwona mtoto wake hana furaha, kwamba mtoto anapokuwa ana shida, anapokuwa anapitia tatizo, mama automatically, mama mzazi naye pia anakuwa hana amani kuona mtoto wake yupo katika hali ambayo sio ya furaha. Lakini pia hakuna jambo zuri na jema kama kufarijiwa na familia yako ama watu wa karibu na wewe katika kila hali ya tatizo ambayo unayopitia ama katika changamoto yote unayopitia. Hii hapa habari ni kuhusiana na Mama Dangote bana atia neno yeye kama mzazi wa Diamond Platnumz katika kumtia moyo na faraja mtoto wake kwa hili janga ambalo amekutana nalo yeye kama mmiliki wa Wasafi Media baada ya Wasafi TV kufungiwa kwa kukiuka sheria, taratibu ama kanuni za kiutangazaji. TCRA imeifungia hiki chombo kwa muda wa miezi 6 kutokurusha matangazo yoyote ile kwenye runinga yao. Sasa hili ni pigo kubwa sana ukizingatia miezi 6 mingi sana katika watu ambao hiyo ndo sehemu ambayo inawaingizia kipato, hiyo ndo sehemu ambayo inafanya mtu kila mwisho wa mwezi apate chochote kitu. Ni na Diamond Platnumz ama hiyo media imeajiri vijana wengi sana ambao wanategemea mshahara kila mwisho wa mwezi. Sasa miezi 6, halafu ukizingatia ndo kwanza mwaka umeanza ikiwa hii ni Januari, unaona kabisa kuna ugumu. Kwa hiyo mama kama mama naye ameplay part yake kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa sawa, kwa maana ni kwamba hata kama hatumuoni Diamond ila anaumia huko alipo, ni anafanya kila jitihada kuona kwamba hili jambo basi lingeisha haraka, yani kwamba hata wasingepewa adhabu ya kipindi chote hiki, kwa sababu ni muda mrefu sana. Na pia na wafanyakazi pale ambao anatakiwa awape mishahara au wafanyakazi pia wana familia. Kwa hiyo unaona kabisa ni jambo ambalo kweli kabisa linaumiza kwa asilimia kubwa. Mama Diamond Platnumz Bi Sandra ameplay part yake yeye kama mama kuhakikisha anamtia mtoto wake, anamtia moyo mtoto wake kwa katika hili jambo ambalo analipitia sasa hivi. Ameposti video ambayo Diamond Platnumz alikuwa ana perform, anaimba pale jukwaani. Kuna maneno ambayo alikuwa akiyaimba, ila Mama Dangote akaandika stay strong Nasib Tom Kaka, maneno ambayo alikuwa anayaimba kama kipindi ambacho alikuwa anaanza mziki, si kuna shida nyingi sana alipitia, kuna vita, alikatishwa tamaa na vitu vingine kama hivyo. Ila caption ya Mama Dangote inasema stay strong, I mean stay strong Nasib Tom Kaka, akaika kiemoji cha kushukuru, then akamtagi pale Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao moja kwa moja utafikiria Mama Dangote ameandika haya kwa namna ya kumfariji mtoto wake katika haya magumu ambayo anayapitia sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema awali hatumuoni, ila automatically anakuwa anapata mzigo sana katika kuhandle hii situation. Na ni yani tuseme ni moja kwa moja hapa Mama Dangote alichomaanisha ni hiki kwamba anamtia moyo mwanae kwamba Mwenyezi Mungu amjalie nguvu, kwamba stay strong, yani embu, yani endelea, yani pata nguvu, unaona, yani kuwa imara katika hili jambo. Akamuita jina lake kabisa la kumzaa Nasibu, alafu kwenye tagi ndo akamtagi pale Diamond Platnumz kwamba anamwambia mwanae Nasib Tom Kaka, yani Mwenyezi Mungu ampe nguvu, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Nikaona comment ya Dida Shib akasema pale, I mean Dida Shaibu akasema yatapita inshallah. Yani Dida ni mfanyakazi pia katika kipindi cha Mashamsham pale Wasafi, anafanya kazi pale Wasafi Media. Kwa ameandika yatapita inshallah. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote amelenga upande huo, na ndio maana hapa hata Dida amejibu kwamba akiamini kwamba yatapita na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu mmoja ka comment akasema, Tom Kaka, Mungu yuko anaona haya yote unavyonyanyaswa, yani TZ pekee ndo nchi ambayo bado ya nyanyasa wasanii kwa mambo ya upuuzi. Dunia nzima wasanii wanatembea hata uchi, ni kawaida kwa miezi, I mean, ni kawaida kwa miezi 6 family nyingi zitakuwa affected directed, sababu kuna binadamu wengine wameshindwa ku catch up na time. Prayers. Yani anamtia moyo Diamond Platnumz na yeye kwamba Tom Kaka, Mungu yuko na anaona. Kuna mwingine amecomment akasema tunajua ni fitna ndogo ndogo ila tutakaa sawa tu. Mwingine akasema hawa TCRA inabidi tuwasomee dua. Jamani, haya maombi mengine. Ene huyo anasema da, big up mama kwa kumtia moyo mwanao. Mungu mwema atafanya wepesi, kila jambo lina makusudi mbele ya Mungu. Kuna huyu hapa Tommy Flavour akamwambia jamani, Gigi kaonekana huko.
Arudishe remote ya TV au bado hajaonekana, sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini sio Tom Flavour ila tu ametumia jina lile kama shabiki wake. Kuna huyu mwingine akasema unampaga maneno mazuri sana mwanao. Huyu anasema Mama Dangote, God is good all the time. Huyu mwingine akasema una moyo wa ujasiri sana huyu ana moyo wa ujasiri sana huyu mnyama, maana wengine wangekuwa walishakata tamaa. Mwingine akasema inshallah litapita, hakuna kinachomshinda ala Diamond Platnumz, stay strong kaka. Mwingine akasema litapita hili. Mwingine akasema kwamba my Simba, God is with you kaka Abduli. Mwingine akasema inshallah Bibi Tifa, Allah atafanya njia pasipo na njia kwa ajili ya hili. Comment nyingi sana zote ni za kumfariji Diamond, na wengi sana wameguswa kwa namna ambavyo Mama Dangote ama mama wa Diamond Platnumz akionekana kumtia moyo na kumpa faraja mtoto wake asikate tamaa, anamwambia aendelee kuwa strong, kwamba anakiamini kwamba litapita. Mwingine akacomment akasema da hii so akacomment akasema da hii song nzuri linatufundisha kutokukata tamaa. Kweli mzee baba yani huo wimbo ambao amewimba hapo Diamond. Huyu hapa anasema safi mama Dangote, pambana na mwanao Diamond Platnumz kwa jua na mvua, mtavuka salama. Aha, mwingine akasema kwamba, mwingine akacomment akasema Mungu wetu aliye juu ni mwema, yatapita, ni changamoto za duniani. Mungu awape moyo wa subra kwenye kipindi hiki mnachopitia. Huyu hapa akasema stay strong bro. Mwingine akasema kila kitu kitapita Baba T. Mwingine akasema najaribu sana kuwaza sana ila nakosa hitimisho. Ni nini hiki kinafanyika kwa sasa vijana ambao bado tunatafuta kwa nguvu sana? Hii adhabu ni kubwa sana. Wapo watu wanaotegemewa miezi hii yote kuanzia familia nzima, bado wanaosomesha watoto na ndugu zao, bado inakuwa hivi. Alafu tena tunaambiwa tufanye kazi kwa nguvu, tusizagae mitaani. Hakuna kikubwa sana kilichofanyika kustahili hii adhabu. Ifike pahala tuelewe nguvu wanazotumia kutafuta maisha. Stay strong Simba na familia yote ya Wasafi. Mwingine akasema Allah yuko pamoja na mwenye kusubiri, penye uzito na wepesi upo Allah Karim inshallah. Mwingine akasema may God give you strength. Huyu akasema litaisha. Huyu comment nyingine inasema, anasema unapokuwa na shida, familia na watu wa karibu wakikupa sapoti inafariji sana. Of course hii ni njema. Huyu anasema Mungu ni mwema, hakika atatutia wepesi kwa kila jambo. Mwingine akasema nasibu kichwa, stay strong mwamba, akamtagi Diamond. Mwingine akasema kila lenye mwanzo lina mwisho, litapita, na kila mwenye subra yupo pamoja na Allah. Mafanikio huleta chuki, Allah yuko pamoja nanyi, hakika kwenye njia pana, I mean, hakika kwenye penye nia pana njia. Mti wenye matunda upigwa mawe. Walitamani wawe wa Masaki wasio wa Tandale, hawatoweza. Aha, kwa hiyo issue kubwa ndo hiyo. Mama Dangote ameplay part yake katika kuhakikisha anamtia moyo mwanae. Huenda ameongea naye, amekutana naye, amemfariji, lakini ameona haitoshi, ngoja niandike hili kwa kumtia moyo mwanangu kwa hiki kitu ambacho kimetokea, ukizingatia yeye ndo mkubwa, anatazamwa pale, yeye ndo mmiliki, anajaribu kufikiria kwamba wafanyakazi wangu ndani ya miezi 6 watakaje na familia zao, ukizingatia wengi wana familia, wameoa na kuolewa, wengine ndo vijana ambao walikuwa wanatafuta maisha, sasa inakuwaje hapa? Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa Wasafi Media kwa ujumla, au watangazaji wote, lakini pia kwa viongozi wakuu wa hii media na Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Hii ni pigo kwao wote, yani imedidimiza uchumi wa familia kwa ujumla. Mtazamo wako ni upi baada ya Mama Dangote kumpa moyo mwanae kwa hili janga ama katika hii changamoto anayopitia hapa baada ya kuzuiliwa na TCRA kutokurusha matangazo yoyote kuanzia Januari 5 ambayo ni siku ya jana mpaka miezi 6 itakapotimia, mpaka TCRA itakapotoa tamko sasa you can continue, kwamba ndio ataanza kufanya kazi. Kwako mtazamo wako ni upi kutokana na haya maneno ya Mama Dangote? Uta drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.